Mkurugenzi ni wene, ndabireko ni wene, ndabireko ni wene, sindirimbira abandi, ni wene, askofu ni wene, ni wene. Haleluya, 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 haleluya. Askofu ni wa nani? Na wewe ni wa nani? Ukiimba ni wa nani? Ukicheza ni wa nani? Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana na kukutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kututunza sisi sote tangu asubuhi mpaka masaa haya. Na zaidi ya yote tunakushukuru sana kwa ratiba hii. Ni ratiba ambayo uliijua, ulimfunulia baba askofu au askofu wetu Kwamba atakuwepo katika parishi yetu ya Nyachenda na akiwepo katika kanisa la hapa Kilimahewa. E Mungu, tunakushukuru kumuongoza na sasa yupo na sisi tumejawa na furaha ya kumpokea. Niombe anapoendelea kuwepo hapa, e Bwana, yale yote ambayo umemtuma kwetu ayatende kwa kadri ya upendo wako, kwa jinsi ulivyokwisha kumtuma katika shamba lako. Baba, asante kumleta kwetu. Baba, niombe yakubali haya na uyabariki, na baba askofu wetu mkubali, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kilimahewa oye! Nyachenda oye! Yorodani oye! Mkurugenzi wetu safi. Ninyi nyote je? Na kwa kweli mko safi kweli kweli. Mungu awabariki. Nashukuru sana jamani kukanyaga viwanja hivi ambapo kanisa letu linajengwa au limeshajengwa na linaendelea kuwepo. Kanisa la Kilimahewa tunapita kila wakati hapo barabarani tunaliona, lakini nilitamani sana siku moja nikanyage rasmi hapa kwenye kanisa letu. Namshukuru Mungu kwamba ratiba yetu tuliipanga kama hivi na Mungu ameikubali. Na asanteni kwa ukaribisho wenu mzuri. Asanteni kuombea baraka za ibada ya leo. Tumeanza pale Kitagata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyachenda oye! Kanda ya Kaskazini oye! Kilimahewa oye! Baba wa mbinguni, Mungu mwema, tunakushukuru. Asante kwa kazi yako ndani ya dayosisi yetu. Asante kwa kazi yako katika parishi yetu ya Nyachenda ndani ya kanda hii ya kaskazini. Pekee sana kwa kanisa lako hili Kilimahewa. Kazi yako hapa imeanza vizuri na watu wako wanaye furaha kwa utumishi huu kupitia uinjilisti kukua kwa kanisa. Tuko hapa machoni pako na mbele ya mkutano huu kushuhudia matendo makubwa na hasa ujenzi wa jengo hili, nyumba ambayo mtumishi wako atakayekuwa akitumika katika kanisa hili ataishi na kukaa. Na sasa tunapoweka jiwe la msingi hili, sisi hapa hapo wameandika majina yetu, lakini kwa kweli jiwe la msingi ni wewe Bwana Yesu mwenyewe. Naomba tukuite wewe ukaonekane katika jengo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa sasa basi, kwa mamlaka iliyopewa na Mwenyezi Mungu, mimi Emmanuel, askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, leo hii tarehe 10 ya mwezi Oktoba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024, naweka jiwe la msingi katika nyumba hii ya kanisa la Kilimahewa ambapo mtumishi wako atakuwa akiishi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.